Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulianza somo linasema
We started a message which says,
maagano ya damu kwa wazaliwa wa kwanza.
the blood covenant to the firstborns.
Na leo nadhani nitaelekea kama ukingoni wa somo hili.
Today I head to the end of this message.
Alafu nitakuja kuanza somo linaitwa
Then I'll start a message which says,
nguvu ya kuvunja maagano.
the power of breaking covenants.
Alafu nitafundisha agano la Mungu na nini ambacho kinaharibu sana maisha ya watu wengi.
Then I'll teach the covenant of God and what destroys a lot of people's lives.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa kwenye utumwa,
The Bible says, the children of Israel, when they were in slavery, God,
Mungu alinyamaza kwa sababu walikuwa waombi na walikuwa hawajataka kutoka kwenye utumwa.
He kept quiet because they didn't pray. And they didn't want to come out of slavery.
Mungu akanyamaza, wala hakuhangaika kuwatoa.
And God kept quiet. And He didn't struggle for them.
Lakini baadaye wana wa Israeli
But later, the children of Israel,
wakakumbuka kwamba tunaishi maisha tusiyoyataka.
they remembered that we are living a life that we don't want.
Wakaanza kuomba.
They started praying.
Kitu kinachonishangaza, walipokuwa waombi, Mungu hakuwatoa kwenye utumwa.
What amazes me, when they didn't pray, God didn't take them out of slavery.
Wameomba, Mungu amesikia, lakini vile vile hajawatoa, ila akawaangalia.
They prayed, God heard, but He didn't take them out too. But He looked at them.
Kumbe mwanzoni ukiwa una shida, usipoomba, Mungu haangalii na asikii shida yako, na wala hata hakuangalii concentrate na wewe.
In the beginning, when you have a problem, when you don't pray, God doesn't look and doesn't see your problem, and He doesn't concentrate with you.
Lakini unapoomba ndipo Mungu anaanza kuangalia wewe unataka nini.
But when you pray, that is when God starts looking at what you want.
Kitabu cha Kutoka
The book of Exodus,
sura ile ya 2 mstari wa 24 na wa 25.
chapter 2, verse 24 and 25.
Biblia inasema wana wa Israeli wakalia
The Bible says the children of Israel cried because of their slavery.
kwa sababu ya utumwa wao. Wana wa Israeli wakalia kwa ajili ya utumwa wao.
The children of Israel, they cried because of their slavery.
Soma kitabu kile tu. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
God saw the children of Israel and He looked at them.
Lakini akakumbuka agano la Ibrahimu na agano la Isaka na agano la Yakobo.
But He remembered the covenant of Abraham, the covenant of Isaac, and the covenant of Jacob.
Kitendo cha kwamba Yesu amemgaragaza shetani, nishakwambia sio kwamba ndio kitendo cha kwamba umetoka kwenye mateso.
The action of that Jesus had gone against the devil. I've told you it's not the thing that you've come out of suffering.
Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli, akaona machozi yao, lakini hakuwatoa,
And God heard the cry of the children of Israel. He saw their tears, but He didn't take them out.
ila aliwaangalia.
But He looked at them.
Alafu alipoangalia akakumbuka agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
When He looked at them, He remembered the covenant of Abraham, Isaac, and Jacob.
Vice versa is true.
Vice versa is true.
Kwamba unapokuwa unaomba baraka, uko mbele za Mungu unaomba, pia miungu huwa inasikia, alafu inakuangalia, alafu inamkumbusha Mungu maagano ya baba yako Ibrahimu wa upande wa pili.
That when you pray for blessing, you are before God praying. The gods too, they hear and they look at you. And they remind God of the covenant of your father Abraham, of the other side.
Maana yake anti Ibrahim, anti Isaac and anti Jacob.
It means anti-Abraham, anti-Isaac, and anti-Jacob.
Mungu anaangalia Ibrahimu, lakini kuna anti Ibrahim.
God looks at Abraham, but there is the anti-Abraham.
Mungu anaangalia Isaka, lakini kuna anti Isaac.
God looks at Isaac, but there is anti-Isaac.
Mungu anaangalia agano la Yakobo, lakini kuna anti Jacob.
God looks at the covenant of Jacob, but there is anti-Jacob.
Ndio maana Biblia inasema hivi, baba zenu
The Bible says your fathers
walitenda dhambi hata hawako, lakini ninyi mmechukua makosa yao, adhabu zao.
had sinned, and they're not them. But you took the wages.
Wakati unapambana, achia, nataka niende viwango vingine, nataka nifanye hivi.
While you were battling, I want to go to other levels. I want to do this.
Kuna miungu inasema wewe, tukiangalia kwenye blood chain,
There are gods that are saying you. When we look at the blood chain,
kuna mtu kwenye hii chain alisema nyewe wa kiume mwisho wenu pa kuishia ni hapa.
there's someone in this chain. He's saying it, male children, the end is here.
Sasa unaenda wapi?
Where are you going?
Unapoomba Mungu, naomba uniinue, unifanye hivi.
When you say, God, I'm praying this age to do this, there is the kingdom of darkness, the gods of the clan.
Kuna ulimwengu wa giza, miungu ya ukoo inaangalia na kuambia kwenye blood chain yenu kuna mtu mmoja wa blood chain alisema watoto wa kiume, watoto wa kike, mwisho wao watoto wa kike watasoma, watasoma, watapata kazi, lakini ndoa hapana.
They're saying in your blood chain, there's one person in the blood chain. He's saying the male and female children, the end of the female children, they will study, they will get work, but marriage, no.
Ni wazuri, tumewapa uzuri, akili na kila kitu, lakini wataolewa na wataachika na watakuwa single mother.
They're beautiful, we've given them beauty and intelligence, but they'll be married and divorced, and they'll be single mothers.
Sasa wewe unataka ukae kwenye ndoa, unakaaje?
Do you want to stay in marriage? How will you stay in it?
Kwa hiyo wanakuangalia alafu wanakumbuka agano.
So he looks at you and remembers the covenant.
Agano linalokumbukwa ni agano la damu.
The covenant that is remembered is the blood covenant.
Ndio maana hakuna ukombozi wa kudumu unaoweza kufanyika pasipo kuhusisha damu.
That's why there's no redemption that lasts, that can be done without blood being concerned.
Hakuna kifungo cha kudumu au uchawi wa kudumu au mateso ya kudumu yanaweza kuendelea kukaa kwenye maisha yako yasipohusisha damu.
There is no bondage that lasts, or the witchcraft that lasts, or affliction that lasts, that goes on in your life without blood being concerned.
Ukiona unapitia changamoto, mateso yasiyoisha, changamoto zisizoisha, ujue swala lako lilihusisha adhabu au sadaka za damu.
When you see you're going through challenges, affliction that doesn't end, challenges that don't end, know that your matter had concerned the punishment or the blood sacrifices.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa Bwana.
Praise be to the Lord Jesus, children of God.
Kitendo cha Bwana Yesu asifiwe watoto wa Mungu au Bwana Yesu asifiwe na unena kwa lugha na kila kitu, sio ndio kitendo cha wewe kutoka kimaisha.
The action of praise be to the Lord Jesus, or praise be to the Lord Jesus, those who speak in tongues, is not the act of you coming out in life.
Mbinguni utaenda, lakini mara mia duniani utahangaika.
You go to heaven, but 100 times on earth you struggle.
Mwambie jirani yako, mbinguni unaweza ukaenda,
Tell your neighbor, you can go to heaven,
lakini mara mia duniani
but 100 times on earth, it's a battle.
ni mapambano. Mbinguni shetani hana shida nako.
In heaven, the devil is no problem with you.
Nimeokoka, amina, naenda mbinguni, haleluya.
You're saved, amen. I'm going to heaven and hallelujah.
Lakini ile mia ya dunia ndo hapo kunyang'anyana, kwa sababu inahusisha na mtawala wa ulimwengu huu ambao ni chain blood ya wa ukoo wenu.
But the hundreds in the earth, it is where you fight for it. Because it concerns the rule of this world. That is the blood chain of your clan.
Sasa mimi niko hapa leo kutoa kwenye chain blood na kuto kuvihesabu vinasaba ili uweze kufanikiwa na kubarikiwa.
Now I'm here today to take you from the blood chain and to count the DNA that you can prosper and be blessed.
Jiambie, sema mimi ninatoka kwenye vinasaba vya ukoo wangu.
Tell yourself that I am coming out from the DNA of my clan.
Vizazi vyangu vyote na vitoa kwenye DNA za ukoo wangu.
All my generations. I'm taking them out from the DNA of my clan.
DNA yangu na DNA ya watoto wangu iwe ndo DNA ya Yesu Kristo.
My DNA. And the DNA of my children. It shall be the DNA of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo imekuwa kwako kama ulivyoamini.
In the name of Jesus Christ. It is to you as you have believed.
Anasema na watoto wa Yusufu ndo walichukua nafasi ya uzaliwa wa kwanza kwa kutokuvihesabu vinasaba, kwa sababu haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa kwa watoto wa Rubeni.
He says the children of Joseph, they took the position of the firstborn without counting the DNA. Because the right of the firstborn, it was in the children of Reuben.
Na wana wa Yusufu ndio waliochukua haki ya wazaliwa wa kwanza kwa kutokuvihesabu vinasaba, kwa kuwa haki za mzaliwa wa kwanza zilikuwa kwa watoto wa Rubeni, lakini wakaitengua kwa kutokuhesabu vinasaba, yani DNA.
And the children of Joseph, they are the ones that took the right of the DNA without counting the DNA. Because the rights of the firstborn, they were the children of Reuben. But they took off it without counting the DNA.
Ndio baraka zikaenda kwa watoto wa Yusufu.
That is when the blessings went to the children of Joseph.
Nami nataka nikwambie, haki za familia kwenye ukoo wako, za baraka, za kila kitu kwenye ukoo wako, sisi tunaenda against na hizo na hatuzitaki hizo, ila hatuhesabu vinasaba.
I want to tell you, the right of the family in your clan, of blessings, of everything in your clan, we are going against them and we don't want them, but we don't count the DNA, and you get into the DNA of Jesus Christ.
Alafu wewe uingie kwenye DNA ya Yesu Kristo, uingie kwenye chain ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa jina la Yesu.
You get to the chain of Abraham, Isaac, and Jacob in the name of Jesus.
Nataka nije nikuonyeshe mambo ya kurithi.
I want to show you things of inheritance.
Nataka nikwambie hakuna kitu hatari.
There is nothing dangerous.
Kuna vitu vinavyoua maisha ya watu, kuua elimu za watu, watu kuuana wao kwa wao, mafarakano, kama mambo ya kurithi.
There's nothing that kills people's lives. It kills people's education, people murdering each other, conflicts, like the inheritance matters.
Hakuna, narudia tena, hakuna kitu kinacholeta vita kubwa kwenye familia nyingi, kwenye koo nyingi, mpaka watu wanashikana uchawi.
I repeat, there is nothing that brings great war in a lot of families, in a lot of clans, until people call each other witches.
Huyu ndo kaua, huyu ndo anatutoa biashara zake, anatoaga makafara, kama kuhusisha mali za urithi au vitu vya urithi.
This one is murdered. This one takes it out. His business gives sacrifices as concerning of the inheritance matters or the inheritance matters.
Kwa sababu kurithi vitu kunaambatana na kurithi mauti katika vile vitu.
Because inheriting things, it goes on with death in those things.
Vitu vya kurithi vinakuua.
The inherited things, they can kill you.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 17.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa
Kwa kuwa halina nguvu kabisa
akiwa yu hai yeye aliyefanya.
anapokuwa hai yeye aliyefanya.
Neno linasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyefanya.
Ndiyo. Ndiyo. Agano la urithi ilipo, lazima iwepo mauti yake aliyefanya.
Lazima iwepo mauti yake aliyefanya.
Tulia hapo. Agano la urithi lilipo,
Where the covenant of inheritance is.
yani ukirithi shati la marehemu umebeba na ugonjwa uliomuua.
When you inherit the shirt of the dead, you've carried the disease that killed him.
Unafanya kazi unapata hela huoni inakoenda.
I went through things. You work and you get money and you don't know where it goes.
Kumbe leo nimejua baada ya miaka mingi kupita, kumbe mrithi huambatana na mauti ya mrithi.
I've known today after a lot of years passed, the inheritor,
Soma, soma mwanangu, soma.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 16.
Ndio.
Neno linasema, maana agano la urithi lilipo,
Agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake.
lazima iwepo mauti yake aliyejifanya.
Agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake.
in the case of will is, the death should be there.
Na agano la urithi, mstari wa 17,
And the case of will,
Mstari wa 17.
linakuwa na nguvu aliyelifanya anapokuwa
Kwa
it is powerful when the one that has made it is dead.
amefanyaje? Amekufa. Akiwepo linaonekana halina nguvu kwa sababu anajua masharti.
When is there?
Anasema akiwa hai, lile agano linakuwa halina nguvu kwa sababu wanajuana na miungu yake.
He says when he is alive, the covenant is powerless because they know it's God's.
Akifa nyie hamjui, mko mjini huku.
When he dies, he doesn't know if you know the gods.
Kumbe hamruhusi kukaa kwenye nyumba ya umeme, mnatakiwa mkae kwenye vitu. Sasa wewe unaenda kwenye umeme unashangaa tu maroho yanakuambia mara yamekupanda, mara umeme hautulii. Unasema jamani kwangu anakata sana umeme. Hapana, maagano yanaweza kaamua uwe unakatiwa umeme ukae gizani.
You go to the electricity and it doesn't settle.
Lazima agano livunjike kwa jina la Yesu.
The covenant must be broken in the name of Jesus.
Lazima agano livunjike kwa jina la Yesu.
The covenant must be broken in the name of Jesus.
Amen. Sasa
Now,
anasema agano lina nguvu, mstari wa 17.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kifo kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Ndio. Kwa mtu. Yes, halina nguvu kabisa anapokuwa hai yeye alipolifanya, lakini linakuwa na nguvu anapokufa mwenye agano.
it is powerless when he is there. But it is powerful when they die, the one with the covenant.
Ukisoma kule juu mstari wa kuanzia wa 11 au 12 hivi,
When you read above,
Mstari wa 11.
13 sura ile ile, mambo yale yanayotajwa ndio mambo yanayofanyika kwenye ufalme wa giza.
the matters that are listed there, the ones that are done in the kingdom of darkness.
Mstari wa 11.
Ndio.
Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 12.
Ndio.
Wala si kwa damu ya mbuzi na
Si kwa damu ya mbuzi na ndama.
ndama, bali kwa damu yake mwenyewe
Kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu.
aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Ndio.
Mstari wa 13.
Ndio.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali
Ndio. Ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama na ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu utakasa.
na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa.
Manake ndio unasikia lugha za waganga, we umechafuka, inabidi tuje tukusafishe, leta mbuzi tukuoshe, tukuoshe pale Kariakoo, tukuoshe.
You hear the words of the witches, they identified. We should cleanse you. Bring a goat that will cleanse you. We wash you.
Kwa hiyo unaleta mbuzi.
And you bring a goat.
Wale biashara ndogo ndogo ya vitumbua nini hizo, unapeleka kaela kuku mwekundu uze vitumbua vizuri pale na yebo yebo, cox cox.
In the small business that you're doing, and you take money and a chicken, a red chicken that you sell well.
Lakini wenye biashara kubwa wanapeleka ng'ombe.
A great business is to take a cow.
Kubwa zaidi, unataka kuwa bilionea, unatoa mtu.
You want to be a billionaire, you give up someone.
Kwa vinaanza vikuku, ukipanda vinaletwa vimbuzi.
So it starts with the chicken. When you go up, it's brought goat.
Wanataka kushughulikia level za juu, inaletwa mtu.
In the high levels, someone is brought.
Alafu anasema toa huyu mtu.
And he says, sacrifice this person.
Akishatolewa anasema sasa unaenda kuwa na madaraka.
When they're sacrificed, he says, now you're going to have the blessing.
Na nguvu ikipungua anasema tunaanza kuona unapungua nguvu yako.
When the power decreases, it says your power is decreasing.
Watu hawakuelewi, wajumbe hawakuelewi.
People don't understand you.
Ongeza damu.
Increase the blood.
Kiongeza unashangaa akipita tu wajumbe.
When you increase your maize, when they pass, they rejoice.
Wanamshangilia hata bila kuongea.
They rejoice him without even speaking.
Ni kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6. Anasema ukimwaga damu nawe utamwagwa.
It says, if you shed blood, it shall be shed of yours too.
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6.
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6.
Ndiyo atakayemwaga damu ya mwanadamu
Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu.
ndiyo na itamwagwa na mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na nani?
The one who shed the blood of the human, his blood will be shed by man.
Na mwanadamu.
Yaani usisubutu kabisa.
Do not try.
Ukimwaga damu ya mwanadamu na ya kwako itamwagwa.
If you shed the blood of man, yours will be shed too.
Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza, kuna kitu kilitokea hapa na maandiko yakatimia kwenye sura ya 22.
When you read 1 Kings chapter 21 from verse 1, there is something that happened there. And the script,
Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria.
Ehe. Ndio. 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 Ehe.
Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake.
Ehe. Eh. Ndio. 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 Mm. Ehe. Ehe.
Nabothi akamwambia
Akamwambia Ahabu, Bwana.
Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu.
Umeona nguvu ya urithi? Nikwambia urithi unaambatana na mauti.
inheritance goes along with death.
Urithi unaambatana na mauti.
Inheritance goes along with death.
Huyu mfalme wa Ahabu anaenda kwa Nabothi, anamwambia nipe urithi wa shamba lako kwa sababu liko karibu na mimi.
The king Ahab, he went to Naboth. He told him, give me inheritance of your vineyard because it's close to me, because bought a place.
Yaani sasa umenunua sehemu alafu unataka kumchukulia na shamba la jirani uliunganishe liwe lako.
Then you want to take the plot of the neighbor that you connect them to be yours.
Huyu akamwambia akili yako ikapotelee mbali.
He said, your mind should be lost further.
Mimi siwezi kuchukua shamba la urithi wa baba yangu nikakupa wewe.
I cannot take the plot of the inheritance of my father and give you.
Kitu gani kiko hapo nini?
What is there?
Kitu gani kiko hapo nini? Urithi nini?
Urithi.
Inheritance.
Nini?
Urithi.
Mnakumbuka kwamba urithi unaenda na nini?
Remember, inheritance goes along with.
Urithi unaenda na nini? Haya, tuone kama Nabothi atapona au atakuwa hai. Ehe.
Mstari wa 4.
Ndio.
Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu.
Mm. Mhm. Ndio. Aha. Mm. Mm. Mm.
Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula.
Ndio. Mm. Ndio.
Mstari wa 5.
Aha.
Lakini Yezebeli
Ukisikia sehemu tu anaanza kutajwa Yezebeli mke, ujue uchawi na uuaji unaingia. Yaani ukisikia tu sehemu panatajwa Yezebeli, ujue kuna mambo matatu: uchawi umo, mauaji yapo na ukahaba umo.
When you hear a place where Jezebel is listed, know that three things, witchcraft, murder is there, and prostitution is there.
Yaani ukisikia tu sehemu Yezebeli kaingilia vita, ujue hapo mtu anakufa.
When you hear a place where Jezebel is in there, know that someone is dying there.
Sijui kuna mtu unanielewa?
I don't know if somebody understands me.
Yaani ukisikia tu Yezebeli kaingilia kati kwenye habari, ujue hapo tarajia kuna mtu anaondoka, roho yake inaondoka hapo.
When you hear that Jezebel has intervened them, I expect that there's someone that is going away there, the spirit is going away.
Aha.
mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula?
Eh. Ndio. Mm.
Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, na nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake.
Mm.
Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu.
Mm.
Mstari wa 7.
Mm.
Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israel?
Mm. Mm.
Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi.
Mm. Yezebeli pamoja na ukorofi wake na uchawi, lakini alikuwa na upendo wa kumpenda mume wake chochote alicho.
She's ready to do anything. She had love. To love her husband with everything.
Kwani kisa cha kumpambana na Elia ni nini? Kwa sababu Elia alikuwa na vita na mume wake.
What was the matter of her fighting with Elijah? It was because he had war with the husband.
Yaani Yezebeli ulikuwa ukigusa mumewe.
When you touch Jezebel's husband,
Yaani Yezebeli alikuwa na upande mwingine.
Jezebel had two sides.
Ukitaka ugomvi wa Yezebeli ainue majeshi yake ya uchawi, gusa mume wake.
If you want to see Jezebel's fight to rise her witchcraft, touch her husband.
Gusa mume wake.
Touch her husband.
Wamama walioolewa.
The married women.
Oho. Mimi nasema mume wangu acha aende. Hata hujui amekula nini, anakuja na stress, anawaza na kuna kichwa.
You don't know what she's eaten and it comes with stress, scratching inside, and you're busy with the phone.
Na wewe uko busy na simu. Hata hujali mume wako kama ana stress kumuuliza.
And you don't even value if he has stress to ask him.
Huyu Yezebeli alikuwa yuko tayari kupambana kuhakikisha anampatia mume wake chochote anachokitaka kwa gharama yoyote, hata kwa kuua.
Jezebel was ready to wrestle, to make sure that she gives the husband anything that he wants at any cost, even by murder.
Huyu mwanamke huyu Yezebeli.
This woman that is Jezebel.
Leo kuna wanawake wa hivyo jamani.
Narudia.
Ehe.
Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israel? Ondoka ule chakula, moyo wako ukafurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri wake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, walipokaa pamoja na Nabothi. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri wake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili mshtaki na kumshuhudia na kunena Umemtukana Mungu wa mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebel alivyowaagiza, kwa maana iliandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu kwa watu kufunga.
Wakapiga mbiu ya watu wakafunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake wale watu wasiofaa. Wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu, wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa. Mstari wa 14, wakampelekea Yezebeli habari, wakasema, Nabothi amepigwa kwa mawe amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ukalitamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi hayuko hai, lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Nabothi amekufa, akaondoka akateremkia shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli ili alitamalaki. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi, nabii huyo, nabii amekuja, amen. Mtishbi na kusema, ondoka ushuke, utakutana na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua utamalaki? Nawe utamwambia ukasema, Bwana asema hivi, mahali pa mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Unaona? Mahali pa mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, na mbwa watalamba na damu yako.
In a place where the dog had licked the blood of Naboth, the dogs will lick your blood too.
Kitu cha kurithi, shamba
The inherited matter, the yard.
kurithi kunaambatana na nini? Na mauti.
Inheritance goes along with death.
Nabothi alirithi shamba, lilimwacha hai, lilimuua.
Naboth inherited the yard, and did he leave him alive or dead?
Lilimwacha hai, lilimuua. Lilimwacha hai, lilimuua.
Did it leave him alive or dead?
Leo watu wanauana kwa ajili ya mali, wanauana kwa ajili ya mashamba, wanauana kwa ajili ya vitu vingi.
Today, people are killing each other for properties, for yards, for a lot of things.
Mimi nataka nikwambie leo, yeyote anayepanga kukuua kwa ajili ya mali hataweza kufanikiwa kwa jina la Yesu.
I want to tell you, anyone who plans to murder you for property, he won't prosper in the name of Jesus.
Yeyote anayepanga kukuua kwa ajili ya kuimiliki mali yako kwa mabavu, haki ilikuwa ya Nabothi, lakini kwa sababu huyu ni mfalme, anatumia nguvu zake za kimamlaka ya mfalme kutaka kupokonya mali za mtu.
Anyone who plans to kill you because as to own your possession, they don't know about Naboth. Because he's the king, he uses his authority of kingship to want to heal, to take someone's property.
Leo kuna watu wana dhamana ya uongozi, wana dhamana ya mamlaka.
Today there are people, they have the value of leadership. They have the value of authority.
Baadhi wanakuta eneo zuri au mali zuri, anakupa kesi na anachukua hiyo mali vizuri tu.
They find a good place or good possessions and give you a case, and they take that property.
Adhabu yao ni maneno ya Elia, ukimwaga damu utamwagwa.
Their punishment is the word of Elijah. If you shed blood, yours will be shed too.
Ukisoma sura ya 22 mstari ule wa 34, mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika jeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Pigano likazidi siku ile, mfalme akategemezwa garini mwake kinyume cha Washami. Hata jioni akafa mfalme huyo Ahabu, akafa jioni. Damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari, ikapigwa mbiu ya jeshi jua lilipokuchwa, kusema kila mtu aende mjini kwake na kila mtu shambani kwake. Hivyo akafa mfalme, akachukuliwa Samaria, wakamzika mfalme huko Misri. Wakaliosha gari penye birika la Samaria, na mbwa wakalamba damu yake. Basi ndipo walipooga makahaba, sawasawa na neno la Bwana lililomjia alilolinena. Mfalme akafa.
Kwa kuchomwa mkuki vitani, damu ikamwagika kwenye jeraha.
And the king died by being stabbed in war, and the blood shed on the wall.
Alipokufa akaenda kumzika Samaria.
And they went to bury him in Samaria.
Wakati wanamzika, gari lile limeangukiwa damu, mbwa akaja akalamba damu ya mfalme.
While they were burying him, and the car got the blood, and the dog came and licked the blood of the dog, of the king.
Na sehemu aliyolamba damu ya mfalme ilikuwa ni kisima ambapo makahaba walikuwa wanaoga,
When he licked the blood of the king, it was a well whereby the prostitutes bathed.
sawa sawa na neno la Elia.
Like the word of Elijah.
Aliwaambia, umeua damu yako kama ambavyo Nabothi imelambwa na mbwa, na ya kwako italambwa na mbwa.
He said, you have killed. Your blood as Naboth was licked by a dog, yours will be licked by a dog.
Mwaka uliofuata vita ikapigana, mfalme akaenda kupigana vita, akachomwa mkuki, mshale kwa upinde, akatokwa damu, akaanguka, akafa jioni, akazikwa.
In the year that came, and there was war, and the king went for war. He was stabbed, and he fell down and died in the afternoon, and he was buried.
Damu yake ikalambwa na mbwa kama yeye alivyoua, na damu ya Nabothi ikalambwa na mbwa.
His blood was licked by a dog as he murdered, and his blood was sucked by blood by a dog.
Ukimwaga damu ya mtu au damu ya mwanadamu, na ya kwako itamwagwa na mwanadamu.
If you shed man's blood, and yours will be shed by man.
Mwisho wa kunukuu.
The end of quotation.
Ukiua kwa aibu, utauawa kwa aibu.
If you murder in shame, you'll be murdered in shame too.
Nabii akikutamkia,
When the prophet declares to you,
hakuna namna yoyote utajiepusha na neno lake, kwa sababu neno lake ni sheria.
there is no way you restrain from his word, because his word is the law.
Maana yangu ni nini? Hakuna neno ambalo Bwana atasema, atasemesha mtumishi wake.
What is my meaning? There is no word that the Lord will say, and he will speak to his ministers, say, surely the Lord will not do anything without revealing it to the ministers, his prophets, the secret.
Anasema hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Nikisema ni Bwana amesema, ni Yesu Kristo ametia kinywani mwangu maneno yake, na Roho Mtakatifu lazima ayatimize.
If I declare, it's the Lord that has declared. It's Jesus Christ that has put it in my lips, and the Holy Spirit must fulfill it.
Amen.
Nikisema umepona, umepona.
If I say you're healed, you are healed.
Amen.
Kinachofuata ni process.
What follows is the process.
Trust the process.
Trust the process.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa kuanzia leo hakuna damu yoyote iliyomwagika ambayo
Now from today, there is no blood that will be shed that
itaendelea kudai maisha yako.
will continue to claim upon your life.
Amen.
Ndio Waibrania sura ya 12 mstari wa 22 24 anasema ipo damu ya Yesu, na malizia hapo. Damu ya Yesu ambayo sura ya 12 mstari wa 22 hadi 24 anasema hivi: mkutano mkuu wa kanisa la kwanza la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile damu ya Abili. Sasa kuna damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile damu ya Abili kwa jina la Yesu.
There is the sprinkled blood that speaks good than the blood of Abel in the name of Jesus.
Nasema damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Abili inyunyize maisha yako.
The sprinkled blood that speaks better than the blood of Abel.
Inyunyize maisha yako.
It shall sprinkle upon your life.
Inyunyize maisha yako.
It shall sprinkle upon your life.
Amen.
Inyunyize maisha yako.
It shall sprinkle upon your life.
Amen.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo anaenda kuleta damu ya ukombozi kwako.
Jesus Christ is going to bring the blood of redemption to you.
Nataka nikwambie kila mahali walipotoa sadaka, damu yoyote ile iteketee kwa jina la Yesu.
I want to tell you, every place where they sacrifice any blood, it shall be consumed in the name of
Amen.
Ninatamka damu ya ukombozi ingie kwenye maisha yako.
Jesus. The blood of redemption get into your life.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ingie kwenye maisha yako.
The blood of Jesus Christ get into your
Amen.
Ikiwa watu waliondolewa uchafu wao na dhambi zao kwa damu za mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe, si zaidi damu ya mwana kondoo, si zaidi damu ya Yesu Kristo ambayo haina mawaa, damu inenayo mema kuliko damu ya Abili.
life. If the people's debt was removed and their sins by the blood of the goats and cows and the is it not most the blood of the Lamb? Is it not most the blood of Jesus Christ that is blameless, the blood that speaks good than the blood of Abel?
Nataka nikwambie damu ya Yesu inene mema kwako.
I want to tell you, the blood of Jesus speaks good to you.
Amen.
Damu ya Yesu inene mema kwako.
The blood of Jesus speak good to you.
Amen.
Damu ya Yesu inene mema kwako.
The blood of Jesus speak good to you.
Amen.
Mahali popote ambapo damu inanena mabaya, nasema damu ya Yesu inene mema.
In any place where the blood speaks evil, I'm saying the blood of Jesus must speak good.
Amen.
Kila agano lolote la damu lililofanyika leo, hilo agano naliangamiza na kuliteketeza kwa jina la Yesu.
Every covenant of the blood made, I destroy that covenant in the name of Jesus.
Amen.
Simama juu, sema kila agano la damu.
Stand up and say every blood covenant.
Sema mahali popote walipotoa kafara za damu, walikomwaga damu ili kuharibu maisha yangu, ili kutesa maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Say in any place where they gave blood sacrifices and where they shed blood so as to destroy my life, so as to torment my life, in the name of Jesus, in any place where they gave blood sacrifices to bind my life, in any place where they gave blood sacrifices to bind my ministry, to bind my offspring, in any place, today, in any place where they gave blood sacrifices, I send the blood of Jesus.
Mahali popote walikotoa kafara za damu kufunga maisha yangu, mahali popote walipotoa kafara za damu kufunga huduma yangu, kufunga kizazi changu, eneo lolote leo, sehemu yoyote waliotoa kafara ya damu, ninapeleka damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu.
Send the blood of Jesus.
Are you ready for prayer?
Uko tayari kwa maombi?
Uko tayari kwenda kuvunja kila agano lolote la damu?
Are you ready to break every blood covenant?
Uko tayari kupeleka damu ya Yesu mahali popote walikotoa sadaka za damu?
Are you ready to send the blood of Jesus anywhere they gave blood sacrifices?
Mahali popote wanapong'ang'ania haki yako, wanapong'ang'ania baraka zako za urithi.
Anywhere they're holding on to your rights, where they're holding on to your blessings of inheritance.
Ngoja nikwambie, yeyote Ambaye anataka kutumia uchawi, ushirikina ama cheo chake kukunyang'anya mali zako kwa nguvu yake, nataka nikwambie mali zako zizingirwe na damu ya Yesu Kristo.
Let me tell you, anyone that wants to use witchcraft, sorcery, or your position to take your property by his strength, I want to tell you, your property recovered by the blood of Jesus Christ.
Narudia tena, mali yako izingirwe na damu ya Yesu Kristo.
I repeat, your possessions be guided by the blood of Jesus Christ.
Mali zako zizingirwe na damu ya Yesu Kristo.
Your possessions be covered by the blood of Jesus Christ.
Amen.
Elimu yako izingirwe na damu ya Yesu Kristo.
Your education be covered by the blood of Jesus Christ.
Amen.